Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch
Sawa sawa.
baada ya kuonekana sasa hivi design kama anapenda sana kwenda Nigeria. Kwanza nje ya mic.
Okay.
Ulikuwa unaniambia bwana kwamba Tanasha inawezekana kule kuna
Katakuwa kuna mshikaji wake bana, unajua lazima tuongee. Unajua bana mambo haya bana, eh? Unajua kwamba unakumbuka kipindi kile ile alisemaga kwamba alikuwa anatokea Nigeria kwamba kuwa na wewe ni shilingi ngapi? Sasa alisemaga ni raia Nigeria.
Jamani kule toka Nigeria Tony fulani.
Kwamba kuwa na wewe ni shilingi ngapi?
Labda iliendelea kukaza msuli.
Huenda aliendelea kukaza, ndio maana mtoto sasa hivi luti nyingi sana. Unajua unakuwa unajiuliza tu hivi Tanasha.
Kwa hiyo wewe uamini kwamba ameenda kufanya muziki?
Inawezekana ni mziki pia na mchongo. Unajua Tanasha sasa hivi hapigi show, Tanasha sasa hivi na yeye mwenyewe alisema show sasa hivi hapigi mpaka mwakani 2022 ndo atakuwa anapiga show. Tanasha yupo tu nyumbani sawa na endorsement, lakini zile endorsement labda zamwezesha kuweza kuendesha maisha yake ya kila siku. Unaona yeye kula nini, kuvaa, kwenda saluni. Sasa hizi route za kwenda Nigeria wapi? Labda kuna mchongo ambao anaenda kule kufanya au ana mshikaji wake, kwa sababu ni mzuri eh. Akaenda kule Nigeria akakaa karibia, ilikuwa karibia si wiki ngapi, karibia wiki tatu hivi. Akarudi Tanzania, eti Tanzania, Kenya. Arudi Kenya tukamwona tu mtu wa yuko mara beach, Mombasa wapi tena sasa hivi karudi tena Nigeria. Masuala yamekuwa mengi.
Sasa hapa bwana, Wakenya wenzake wameweza kumuonya bwana kwamba awe makini na mabinti wa Kikenya walioko Nigeria, wasije wakamshawishi wakaenda kwa mganga, kwa sababu Nigeria kule kuna waganga wa kuzidi wingi sana.
Okay. Wengi sana.
Kwa hiyo anawaambia awe makini, kwa sababu akienda kule kwa waganga wale watachukua picha na kuja na kumzalilisha.
Kwa maana yake Okay. Okay, yani kwamba ameshaenda kwa mganga, kwa wale marafiki zake ndio wanachukua mapicha, mavideo, wanaposti kwamba alikuwa kwa mganga, anataka apendwe, anataka awe na nyota kali, anataka awe na hivi na hivi.
Mavideo wanaposti.
Okay, tahadhari ni nzuri sana kiukweli, maanake wanampenda.
So huyu hapa anasema kwamba sasa hivi naona Lagos ndo sehemu ambayo naipenda sana. Be careful Mama NJ na mabinti wa Kikenya walioko huko wasikupeleke kwa juju. Anasema kwa sababu watachukua picha na kuzisambaza dunia yote itambue. So be careful.
Kwa makini sana.
Inaonekana labda kuna mtu alishagaenda kule alafu akafanyiwa hicho.
Akafanyiwa hicho kitu. Okay, ndio maana anamuonya mapema kwanza kabla achukue tahadhari kabla ya hatari.
Huyu hapa akamwambia tell her, mwambie kwa sababu kwamba kabisa we care about her, kwamba tunajali kuhusiana na yeye, hatutaki watu kumkosea.
Atambue. Okay, wanampenda.
Kwa hiyo inaonekana labda kuna historia fulani Kenya.
Ambayo isha kutokea huko watu Wakenya wanayo, wanaishi nayo kwamba isha kumfanyia, kuna muda fulani isha kufanyia kina hiki. Kwa hiyo sasa hivi inabidi msanii wetu ambaye tunampenda awe makini sana na watu wa hivyo. Ajihadhari na watu wa hivyo, sio kumfanyia vitu vya kumfanyia. Picha si tutaziona tu kwenye tunaona kalima story, tutashangaa tu zishapostiwa. Jamani, angalia Tanasha alichokifanya. Angalia
Lakini sasa hivi mambo ya kwenda kwa mganga ni kitu cha kawaida.
yani asilimia kubwa yani.
Lakini usiende kwa lengo la kumloga mwenzako.
Kwenda kumloga mwenzako.
Lakini kama umenaswa tu huko kwa mganga nini huko unapigwa mfano fresh.
Bokaji chale nini, sema fresh, sema tu ni vibaya sana, labda unanuia unaongea kitu fulani, afanye hiki na hiki, anipende sana, hapo unasema ehe. Hata kama alikuwa anamuongelea mwanaume mwingine, watu wasema Diamond tayari umeondoka mganga. Mazito sana hatari. Kwa hiyo amemuonya Wakenya wenzake aache hayo mambo.
Yeah. Huyu hapa akasema kwamba hakuna mtu anayetaka kupata umaskini, hakuna mtu anayetaka kuteseka, hakuna mtu ambaye anataka maumivu. Kila mmoja anajaribu kupambana ili kuachieve malengo yake katika maisha yake. Anasema kwa sababu mafanikio ndo kitu tunasubiria hapa duniani. So anasema kuwa ni mtu mwenye mawazo chanya na mafanikio yatakuwa juu yako. Of course, yeah.
Sawa sawa, ushauri mzuri. Kwamba inaweza kuwa ushauri wa mlengi Tanasha, ila unaolenga vijana wote. Kwa vizuri sana, nimeupenda.
Kwa bwana inatakiwa kuwa na mawazo positive ili kuna nili. Umeweza kwamba Tanasha huko utashinda ukiambiwa oga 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 tena. Kwamba huko utashinda ukiambiwa oga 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 tena.
Kiingereza cha Nigeria au kwa mganga.
Ndo uganga, kwa sababu hata yule alisema kwamba jichunge sana wasije wakakupeleka kwa oga.
Okay. Oh, kwa waganga.
Ndo manake kwa waganga, kwa watu wa juju na oga. Kwa manake kwamba huko utashinda endapo ukiambiwa oga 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 tena.
Kwa hiyo wanajua kwamba anaenda kwa mganga eh?
Uganga. Uchawi kule. Uchawi kule.
Kwamba Nigeria tu, yani ukienda Nigeria umeenda kwa mganga. Ah, kwa moto.
Sasa kama hivyo, kama ni hivyo vipi kuhusiana na Harmonize? Ndo kila siku Nigeria.
Nigeria nini kule kule si kwao, yeye anaenda kucheki mandugu na jamaa. Yeye kule ni nyumbani kule bana. Yeye mama yake katokea kule, na bibi yake yuko kule kiza mama.
Kule ni kwao.
Kama yupo hai lakini
Kwa sasa kwamba endelea kuchapa kazi our Kenyan Queen. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba haki si uliprai hii comment yangu jamani, leo na mimi ni vimbe. Kwa sasa kwamba umeenda kwa Wizkid sio? Lakini pia alisema kwamba kuna makolabo mengi sana na wa Nigeria.
na Nigeria.
Kwa hiyo huenda ndo haya ambayo anashughulikia.
Anaenda kukamilisha kweli vitu vingine, labda anaenda kukamilisha collab, vitu kama mambo yakae sawa, arudi aendelee na shughuli zake zingine za muziki akiwa Tanzania, akiwa Kenya au East Africa.
Kwa sasa kwamba so beautiful Donna. Kwa sasa kwamba sweetheart, next time go ready. Kwamba muda mwingine bwana asuke nywele nyekundu.
Msuke nyekundu, okay.
Mwingine sasa kwamba Tanasha pisi ya kuombea mkopo Benki Kuu ya Tanzania.
Au benki yoyote duniani. Mnaenda nao fombe huyu hapa, hii ndo mali yangu. Naweka kama vile mzamana.
Acha.
Kwa hiyo ikitokea sijalipa mje mchukue huyu mtoto.
Kwa sasa kwamba basi wewe ni mzuri tu. Kwa sasa kwamba huwa nakupenda sana dada wewe. Mwingine anasema kwamba kila kitu iko sawa mama, kwamba kila kitu iko sawa mama Dangote.
Mama Dangote. Kila kitu sasa.
Kila kitu iko sawa mama Dangote.
Ndo yeye ndo Mama Dangote huyo.
Tanasha sana anaweza kumuita mama Dangote kwa sababu Dangote si Diamond.
Mama Dangote. Okay.
Mama Diamond.
Okay, sawa sawa kweli.
Si mke wake.
Kabisa. Kwa kajua Mama Dangote, mama mwenyewe yule mama Bisandra.
Huyo sasa kwamba umeenda tena hata unakaa uja nini ujadozi fit on the two on the mwingine anasema kwamba so cute. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nakupenda bure. Watanzania naona huku wengi sana
Sio kama ni Wakenya watu wa Mombasa au kuta.
wanaandika Kiswahili. Kwa sasa kwamba Wambea very soon watazoom. Nini kinakupeleka Nigeria? Tuendelee kusikilizia.
Kila muda Nigeria.
Kila muda Nigeria, Wambea soon watazoom.
Ipo siku atajua ukweli kwamba kwa nini Tanasha Nigeria sana siku hizi au kapata mshikaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.